Gilly Bonny Online TV.
Mstahiki Meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, wewe pamoja na madiwani kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na naomba mjipigie wenyewe makofi. Sababu ambazo zinanifanya niendelee kuwapongeza ni kwa sababu ya uwezo wa halmashauri kuweza kujiongoza na kujitawala na kusimamia shughuli zake za maendeleo. Lakini kipekee nilikuja hapa kabla ya mkurugenzi Satura, na baada ya yeye kufika, yapo mambo makubwa ambayo yameendelea kutokea kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Hivyo nikupongeze wewe binafsi, lakini kupitia wewe niwapongeze wakuu wa idara kwa kazi kubwa ya mabadiliko ambayo mmeendelea kuyaonyesha kwenye halmashauri yetu. Ni ukweli na uwazi usiopingika, bajeti iliyopita tulikuwa na bilioni 81. Tukaongezewa fedha pale tukaenda kwenye bilioni 89, ambayo ndio mwaka huu tunapambana nayo kuhakikisha tunaikusanya. Mpaka leo hii tuna bilioni 62, sawa na asilimia 70, 63.7.
Tuko 63.7.
Maana yake ni jitihada ambazo kwa umoja wenu na kwa pamoja tumeweza kufikia kiwango hicho. Wanasema, Mheshimiwa Mstahiki na ndugu wajumbe wa baraza na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, unaweza ukafikiri makusanyo haya na mapato haya ni nadharia. Unaweza ukafikiri kwamba mtu anatunga, lakini ni mafanikio ambayo ni lazima tuyaseme. Ni kweli kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa utawapata nje ya chama ambao hawapendi chama kilicho madarakani kusemwa vizuri, lakini kwa hulka ya wanadamu unaweza kupata binadamu wengine kwa sababu ya matamanio yao ya kisiasa ambayo ni uhuru wao, wasipende kusema vizuri kwa wenzao ambao wamefanya vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu naomba awasamehe. Kikubwa ni umoja na mshikamano ambao mmeendelea kuulinda. Ni kweli binadamu tunakuwa tuna matamanio, lakini matamanio yetu hayawezi kututoa sisi kama Wanailala kuwatumikia Wanailala, kwa sababu tunataka tufanye vizuri kote. Hivyo niwashukuruni Stahiki Meya, naibu mkurugenzi na madiwani wote kwa kuendelea kusimamia misingi ya umoja na mshikamano, licha ya kuwa wapo ambao hawataki na hawataweza kukubali kuyasema. Mfano, kwenye leseni ya biashara kwa pamoja tumeweza kupata zaidi ya msimu kama huu unaozungumza zaidi ya milioni 500. Hayo ni mafanikio, lazima useme. Mwaka jana mwezi kama huu kwenye leseni ulikuwa umekosa hiyo milioni 500, leo unazo. Lazima useme umefanya vizuri. Ukienda kwenye kodi ya huduma service levy, mwezi kama huu mwaka jana na leo tumepata zaidi ya bilioni 2, bilioni 2 na milioni 800. Hata kama hutaki kusema ni bahati mbaya, lazima useme, kwa sababu ndiyo mafanikio yenu, ndiyo mafanikio ya baraza.
Ndio mafanikio ya umoja wenu. Unawezekana una bahati mbaya yale matamanio niliyosema mwanzo ya kisiasa, lakini hayakunyimi kusema mafanikio ya baraza, kwa sababu mnajulikana kama baraza. Ndio maana sisi tukitoka serikalini tunawapongeza, na tukipongeza tunapongeza baraza. Nikitoka nje ya baraza na mimi mkuu wa wilaya napongezwa, kwa sababu napongezwa kama mkuu wa wilaya ya Ilala. Eneo jingine, ada ya maegesho. Ada ya maegesho mmeweza kufanya jitihada kubwa. Mwaka jana muda kama huu, mapato yaliyopita mwaka jana na mwaka huu tofauti ni bilioni 3.813. Ni namba. Sayansi mara nyingi inaenda na hesabu. Siasa ni sayansi. Nawapongeza sana mstahiki meya na timu yako, waheshimiwa madiwani wote. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine huwa tunaviona ni vidogo, mfano vyoo. Tofauti ya mapato kwenye vyoo ni zaidi ya milioni 191, ambapo unaweza kujenga zahanati kwa tofauti ya fedha zilizotoka kwenye vyoo tu. Ukienda kwenye mapato lindwa, eneo la kwanza ni kuchangia huduma za hospitali. Ndio maana nawapongeza na mkakati wa kujenga hospitali na kuboresha huduma za hospitali za serikali. Maana yake zitatoa fursa kwa watu wenye bima kwenda kupata huduma kule. Kwa kitendo hiki cha kuboresha huduma, kuongeza mifumo ya ukusanyaji, mmeweza kujitahidi mpaka kupata zaidi ya bilioni 1 zaidi ya yale mwaka jana. Ukienda kwenye ada ya taka bilioni 3 tofauti na mliopata mwaka jana msimu kama huu. Ukienda kwenye ada za shule za msingi mmeongeza mapato kwa jumla, ambayo nasema siasa ni lazima mjipime. Mmeweza kuongeza kwa kushirikiana kama baraza bilioni 18 tofauti. Nguvu mlizoongeza kwenye bilioni 18 ni mapato yaliyoongezeka kwa asilimia 40 ya nguvu ambayo mmeweka pale tofauti. Sasa lazima niwapongeze Mstahiki Meya, mimi kama kiongozi lazima niwapongeze, na mimi nikitoka nje sasa na zile jitihada za DC zitaonekana huko nje, alafu naye atapongezwa. Lakini niwasihi viongozi wenzangu, msipoweza kujisemea wenyewe mkaanza kuangalia matamanio yenu ya nafasi mbele ya safari, mtajiua wenyewe, kwa sababu utafika nje ya eneo lako, mwenzako anaipongeza halmashauri yako ya jiji, wewe kwa sababu ya matamanio fulani unasema hapana, hamna bana, ni kawaida. Unajimaliza. Akija kupatikana mpinzani hivyo hivyo, atachukua sentensi ya kwako, ataichukua, ataipeleka nje, kumbe ni ya uongo, haina figa. Na ndio maana mmeweza sasa kwenye bajeti kutoka kwenye bilioni 89 mmeenda kutengeneza leo hii mmepitisha bajeti ya bilioni 130.
Kwa sababu ya huo uwezo ambao mmejipima, mmeuona mna uwezo. Jipigeni makofi. Na kitendo hiki ambacho mnakifanya ndicho kinawapelekea sasa kwenye ile bilioni 130 mnaweza kutenga bilioni 70 kwenda kwenye shughuli za maendeleo. Ndio ile bilioni 70 ndio unayoombea shule, ndio unaombea madarasa. Ungekuwa na bilioni 40, maana yake mngepambana kwenye bilioni 40. Jitihada zenu kwa kushirikiana na watendaji ndio zimewafikishia hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.